Unajua sasa dem akisha kuseti hivi kidogi, unaangalia unaona ndio hiki kihaga tu kwa mbele yako, unaona? Hadi unakipanua hivi unaona hiyo katikati tu mtaro vile. Acha kucheka.
Nitatoka hii podcast.
Ah, dem, tusikie. Sasa aseme kupanulia haga unaona tu line yote tu ndio hii, unaona tu kimkunyezi kiko hapo hivyo alafu tu chini unaona. So unajua ako kale nikamkunyie tu hivyo. Una cheki tu brown brown, unashangaa hii rada gani?
Kuna tumbo kuna mahindi hapo.
Unaona Sijui, unaona tu
Sijui watu wanakula sijui nini mnakula hapa.
Unaonanga tu brown brown hapo juu ndani gani?
Mzee anasema miwa.
Pia miwa.
Mimi nafikaje huko acha hizo.
Anaacha kuchoma.
Sasa bwelo na hivyo. Bwelo funga tu macho. Akinzangi kinjuanga tu hivi akaendelea shughuli nikaa kuna kitu anaona.
Shughuli inaendelea vile ilikuwa.
Ngoja,
Alisema lazima alete mission yake lazima complete.
Ni sawa alifunga macho, kwani alikuwa na homa?
Tulikuwa na homa. Mimi sijui.
Asikie harufu.
Bro, unajua mafimeka huko usikiangi harufu.
Acha hata hivyo. Hiyo homa inaweza potea immediately. But number one, let me give you an advice, man. Don't spend everything on your partner.
Na uko na mambo mingi hadi kizungu lazima atoe.
Nilikwambia akiingia kizungu amejam.
Jamaa uko na mambo mingi.
Akiingia kizungu ni kujam amejam.
Sasa nami kujamisha Valentine. Kila mtu atapata Valentine tulia.
Mimi haya.
Na usiwahi taka afike point anaongea kizungu.
Na inakuwa ni Eh.
Ni mbaya. Hiyo ndio climax yake ya hasira.
Ah, tulia basi. Tulia basi. Kila mtu atapata Valentine.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tumejam. But watu wanapendana, nyi pendaneni jo, ni vizuri.
So mambo zenyu hizo. Mambo zenyu hizo.
Ni vile tu si wengine tu next year mtanipata.
Nyinyi wazoefu.
This year makosa tu imefanyika lakini next year mtanipata.
Sivyo tu ndio ulisema last year.
Next year we promise hatutawafail.
Sasa unajua nimefungwa last minute extra time. Nimefungwa extra time. Sasa ikakaa mbaya. Sasa tungoje next season, tungoje next season.
Kwanza hata Kwanza acha hata before tuambia wasee mambo tuko nayo leo juu ni moto, ni fire. Acha nichokoze Esteban kidogo. Yaani Esteban anamwekelea bet.
Sasa ngojeni. Bet yangu hapa inaingilia wapi?
Chila bonge, chila bonge.
Tulia, tulia ni bonge.
Aha.
Arsenal iko unbeaten champe. Premier League like it's unstoppable kwa hizi ligi. Alafu tu jana wakati Esteban amekelea nini? Sasa all of a sudden Arsenal ijui kucheza.
Ina draw.
All of a sudden Arsenal huwa ina draw. Na itakuwa ikidraw.
Hata si hivyo, Barca ilipigwa 4-0.
4-0.
Ngoja kwanza.
Haikufunga hata ukikia jiju moma nje.
What is happening to Barcelona kwanza?
See what is happening to Barcelona. Mzee akikianga bet mashetani tu ziingia.
So ngoja, mnamaanisha shida ni mimi?
Shida ni wewe.
No, you should check on your betting strategy. You should check on your betting strategy.
Shida ni wewe. Lakini mimi kitu nilikuja kunotice. Ukibet ati una bet na so una expect ushinde dhao 10. Angalia bet vizuri. Na ni game mbili.
Kwani unaona muhindi kama matako yako?
Na ni game mbili. Hebu angalia bet vizuri. Ubet na so mwende kupatia dhao 10.
Wewe acha hata wewe.
Na umebet na so, hebu angalia hizo game vizuri hata wewe.
Ah, ni sawa tu, mimi sitaongea.
Anaekelea dhao, anasema ana win 28K. Wewe ulisikia wapi?
Ah!
Wewe ulisikia wapi?
Game mbili. Game mbili.
Mbona ile akiekelea so yenye ata win 124 akiekelea so mbona wewe inaivana?
Mbona inaivana?
Juu atakula 24 bob. Muhindi hana shida akilose 24 bob. Lakini wekelee dhao muhindi atokwe 8.
Akupe 24K.
Ai, uongo.
Akupe 24K.
Uongo.
Ni sawa tu.
Lakini ni sawa.
Lakini shida ni wewe.
Ilipita.
Hata ungejiuliza, kwani msee ni fala ni peido?
Shida ni wewe. Labda wewe unaona unaletea Arsenal lose.
Lakini ah, iza iza iza.
Ah, wewe na msifike hapo.
Lakini wewe ni jamaa wa Wolves na Gor Mahia. So uko vizuri.
Ah, jamaa ako vizuri.
Ni sawa sawa.
Anyway guys, Wadaku Nation ukituona hapa we are here with the hottest udaku. Si kazi ni kuwapatia udaku. Sawa? Hiyo tu ndio kazi yetu.
Na ni mbaya.
Na ni mbaya. Na sisi tunaweza tulipa ni finye hiyo button, subscribe.
Nilikuwa check hiyo story ya sexual, sijui ndio inaitwa sexual coercion.
Yeah, inakuwa sexual coercion.
Sexual coercion. Ati hiyo story sasa imekuwa like hauwezi fanya kitu bila kitu kama hiyo kuwa involved, unaona? As in maybe utake wera ama utake, yani utake tu kitu yako iende tu through. Unaona? So lazima utumie oh, kwa wasi hawajaelewa sexual coercion ni ile like msee anakumanipulate ndio udozi na yeye.
Uko na tabia mbaya. Yaani umeanza kuambia watu kitu hata hawajui ni nini.
Oh, hiyo nayo ni mbaya.
Hey, apologize.
Ah, izeni. Izeni. Kwa watu wajui hiyo sexual coercion ni hiyo Msee anakuthreat ndio dozi na yeye ama anakumanipulate, unaona, ndio akufungulie njia, unaona, ama anatumia tu tricks funny funny, unaona, vitu kaa hizo tu ndio udozi na yeye. Sasa ni kama vile unaweza enda nini, msee umeenda job interview, msee anakwambia lazima upande kitanda ndio were ingie, unaona.
Wera ingie.
So una tricks kaa hizo ndio watu walikuwa sema to stop kitu kaa hiyo, unaona.
Yes.
Oh, so sexual coercion ni ile kutrick msee ndio akupe sex na si kwa favor yake. Maybe unatumia manipulation, threats, unaona? Vitu zenye unajua atahitaji, but ndio ahitaji lazima have sex na wewe. Yaani hana option, option yake ni sex.
Option yake sala anataka tu dozi na ndo nini?
Kaa ni do, kaa ni mboke.
afanyie favor yani.
Juu unajua ako desperate kupata hiyo kitu na the only way we in return unataka tu sex. So yana otherwise.
Hata kama utakiwa sex inabidi tu wewe nijenge tu.
Yeah.
Lakini ukiangalia na view ingine, mbona upeane? Kuna pia tu utaka tu kudinywa tu ndio hiyo kitu wa nini?
Lakini
Wapate
Unajua kama unataka kitu sana, you'll do anything to get.
Ukiwa desperate.
Yeah, ukiwa desperate, uta make sure umepata hiyo kitu.
Option ni mingi bro. Sex ijai kuwa option.
Wewe ni option.
To others it is.
Sasa ni option.
To some.
To others it is.
So ukiangalia hii watu watasema ni sexual coercion ati sijui amemanipulatiwa, lakini sasa yeye akona, yes, akona power ya kukataa. Unaona, yeye akona power ya hujalazimishwa. Unaona? La expect hapo kwa threats nayo ni ya kulazimishwa nayo.
Hiyo ni kulazimishwa. Hiyo ni unwanted sex.
Budo umetolewa kisu, hebu nitolee suruali.
Angusha ngodha.
Angusha ngodha, umetolewa kisu, hiyo ndio ni threat na bado iko kwa sexual coercion. Lakini ukitoa tu hiyo kidogo, hizi zingine watu wanajitakianga. Si ni ngono tu ya kawaida.
So let me get this straight. Sexual coercion inaweza kuja in kind of way positive and negative depending on what has been laid on the table.
Yes.
Aya, negative ni huyu msee ametumia threats na force. Positively ya huyu mwenye anataka hii sex amekuja na ile form ya mimi nitakupea do ama nitakupea mboka. Yeye amekuja akiwa positive. So anakuwekea a positive offer, but pia wewe inaku affect mwenye unapeana hii sex. Hiyo ni ile positive. But negative ni anakuforce. Hii ni isa ni ile anakuforce. Anakuambia mimi sikupei hata hiyo do, sikupei hata hiyo mboka. Hapa ni ukikata mimi nakudunga visu.
Lakini ndio ifike hapo juu.
Mimi ni ufungue miguu ama nikudunge visu. So hiyo ni ile negative. So sexual coercion inaweza kuja in both ways depending on what has been laid, depending on the offer on the table.
Yes.
But either way it's not right.
Lakini
But ni right kama mwenye anapeana anataka.
Anataka.
Juu ukiniambia ati we panda kitanda, nikupe wera. Uko na option ya kusema lakini haja gani, unaona hata hujui kama mzee ako vizuri. Labda kuna ukedi. Lakini juu ya ngiri 20 ama 30, hata tu nipanue tu mguu. Jamaa unadinywa dakika mbili tu juu ya 30K ya kila mwezi.
We bro.
Dakika mbili.
Ai kweni ama bosi nadhani wanaendanga dakika mingi. Ni hapo tu kwa ofisi.
Wana kitambi kimejaa hapa, ashachoka amehema.
Hapo kwa ofisi anakupiga kwiki mbili hapo.
Akishachoka.
Ushamalizana unatoka.
But I guess mademu angalia kitu wanaona siwache tu niangukie.
Wanaona hawezi kaa sana huyu.
Juu hata ikikuja kwa favor yangu mi haitani affect, ni dakika mbili. Anyway nimezoea. Anyway nimezoea.
Napiga nguo bure, napiga nguo bure.
Napiga nguo bure, sasa mbona niogope dakika mbili juu ya 50K?
Ya pesa, ya do.
50K dakika mbili.
Na ni kiutambi tu jasho itoke aende. Hakuna kitu bora amwage, anataka kumwaga.
Lakini sawa tule tu watu wanaona kwanga wagonjwa. Unajua siku hizi watu wanono ni wagonjwa hata kuliko nini?
Hawa wako na kisonono.
Sana.
Hawa watu wanono ni wagonjwa.
Na sasa hapo ndio unapatanga ile difference ya when a broke guy is hitting it versus when a rich guy is hitting it.
Hata nikwambie, unaona kaa si vile tuko hapa hivi. Bro, tupate tu dem. Nakwambia tu dem.
Bro, sasa hii kwanza ukipewa bana mishale za sungura.
Ai. Ai.
Wa sungura vile utandika.
Ai. Unamwaga round 1 kama imeamka, round 2 tuende kazi.
Ai. Juu unajua umepewa hiyo chance na unaweza geuzwa anytime na do.
Hey.
So nitumie haraka utoke hadi utosheke.
Mi hizi chance huwa sipati walai.
Ndio unakuanga mbaya.
Hizi chance huwa sipati.
Mzee unakuwa unapenda hizi vitu, uko mbaya man.
Unakuanga mbaya. Lakini jamaa ako mbaya.
Ama tumtafutie kamrembo.
Itabidi, itabidi.
Tafu ai.
Lakini sasa wewe shida yako unakuwa na jokes mingi.
Ikifika hapo sinanga jokes.
Au msee anaogopanga mademu.
Ikifika hapo
Acha hizo.
kai.
Huyu jamaa anakaa kioni mtu anaweza kimbia.
Sasa maso na mademu inatokea wapi?
Guy.
Mbona unafanya hivi?
Sasa hii maso.
Ikifika hapo jasho tu inatokanga hivi.
But unafaa kuangalia shida ni nini.
Ah, unajua kitu tutafanya huyu msee? Tutaenda tu kwa madem, tumseti na tumuache hapo. Live live.
Kifala kitatufuata. Kifala kitatufuata. Tumeenda tumemwacha kwa dem. Kifala kitatufuata. Aseme mnaniacha jamaa sasa kutufuata nyuma.
Ah,
Mzee anaweza ama ningojeeni.
Huyu mzee. Cheki ningojeni jo. Hapa kuja kutuambia mbona mnaniacha hapa hivi mbele ya wote.
Eh bana, acheni mbaya mbaya.
Acheni mnaniacha aje? Huyu jamaa sijui kama anajuanga hata ku read the room.
Au msee hajui ku read the room.
Jamaa.
Unamundia form live live. Lakini tutakusaidia, that's why we are here for you. We are here for you.
Hey.
Ah, wewe saidika huyu.
Hmm? Ah, kukutetea ni ngumu.
Hawezi saidika huyu, imekaa mbaya.
Mi najua sijaongea and you know silence is the best answer like
Ah, wela lakini wewe.
Lakini by the way guys, did you know, najua viewers wanadhani tukisema sexual coercion, si ni hivyo? Wanadhani hapa ina fall kwa madem zi. Hiyo ni uongo. Hiyo kitu inaweza fall on both genders.
Lakini hapo
Ah, ngoja bro. Ngoja bro. We mama sasa akuja hapa na TX. Bro, sasa tu vile huko. Hmm?
Yeah.
Vile tu kwa kuwekelea hapa TX. Akwambia mi tu hata asemi kwanza sex. Anze tu na offer ya mimi nataka tuende date. We have some good time, we spend time together. Ajaweka offer ya sex bado.
Ah, lakini kwa akili yako si unajua tu ataenda tu kunikula huyu.
Na akupige offer ya do. Hiyo ni ile tu ndio maana nimeanza mechi lazima. Lazima upige hiyo kinywero kwanza. Juu mama hawezi kupea do yote afu mtoke hivyo. Hiyo ndio reason nimemleta hapo. But anze na ile offer ya we just going on a date, we hang out, we get to have some good time, good meals and then after hapo mimi nitakudunga kitu safi.
Sasa hiyo ni ngono anarembesha hivyo akisema date.
So unajua bro, from the word go mademu hajai kuja direct. Kwanza before hata ukiona dem amekuja direct na ana propose kwako, huyo dem ako na guts.
Lakini wasai wanakuja.
Madem si rahisi waseme mimi nadai.
Wasai wanakuja wanakwambia hivyo, una nipe tu hii kitu.
Au sasa ni wale vichwa ngumu.
Ai.
Unaona wale wa hii.
Na unaona hao watu wa kusema tu nipe hivi hivi waangalie.
Hizo wale wa
Unaona wale wa hivi.
Waangalie.
hivi.
Ati hivi. Sasa hao ndio wakujanga direct, bro, panda kitanda kijana.
Na ni mbaya saa hii.
Kijana panda kitanda. Lakini hawa pesa ni ile design hawataki waone wana lower standards.
Yeah.
Sijui kama unaniget. Hawataki kuonekana juu wako na pesa, hawataki kuonekana wana lower standards. So lazima wairembeshe design inaanza tu step by step.
Wanarembe.
Hawana haraka. Juu either way pesa iko hapo. After all utampea upende usipende.
Sasa alafu huyo dem atakuja aseme ati he used me.
Ati you. Ati you.
Huyo dem atakuja aseme
He used me for money.
By the way, madem ni dramatic.
ati he used me.
Madem ni dramatic.
Wanakuanga in dramatic. He used me just.
He used me. Ulitumiwa nini sasa?
Na ni yeye aliitikia.
Madem ni drama, ukuwa dramatic saa zingine.
Si ni kama unaonanga tu dem amekuja kwako, ishafika jioni ni saa 2. Hata saa 2 ni saa 5 atajifanya hata kuenda home.
Ah, huyo hataki kuenda.
Ati acha niende,
Huyo hataki kuenda.
Aje.
ati acha niende, unajua masaa kwetu sijui nini nitaulizwa na mam nini.
Na sasa ng'ombe ijui ku read the room itamwambia, ah, ni sawa tu naelewa, acha nifikishe.
Twende nikusindikishe. Twende nikufikishe stage.
Naweza kugonga by the way.
Lakini sasa unajua sasa shida ni ameteta, wacha niende, mama ataniulizia, napigiwa simu.
Na ukiona huyo demu mwenye anataka kwenda saa 5, hana sweta.
Eh. Oh, unamconvince, la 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 nini. So ati ushamconvince, alafu unaona ametoa ka night dress.
In the first place, read kwanza the room.
Amekuja amevaa.
Ah, sikia, read the room.
He's bad.
Ametoa hadi night dress.
Read the room, scan huyo dem. Kitu ya kwanza, kama amevaa bra. Kama hajavaa, huyo dem anataka kukaiti. Anataka ku spend the night.
Kukaa.
Kitu ya pili, angalia tu furumbanya. Siku hizi mademu wanavaa kamba, hawavai panti. Ukiona tu dem amevaa kamba zinaenda hivi, jua dem kuna kitu alikuwa amekujia hapo.
Eh.
Amekuja na agenda. Alafu kitu ya tatu ni ukiangalia resistance yake, anashinda akijirudia kitu. Ka unaenda si uende. Unashinda umejirudia. Unajua nitaenda, mama ananiita.
Ati naenda, naenda mara 10 naenda.
Acha tu niende. Anafika kwa mlango anasema anarudi.
Hebu nisaidie maji.
Hizo three signs, read them vizuri. Huyo anataka kukaa. Na trust me, it will work your way ukiangalia hizo three signs.
Mi lakini dem akuja hivyo, atuende niko hadi kasweta hapa kuja nikuzindikishe. Mimi nakuwa mjinga.
Mi usikii.
Mimi nakuwa mjinga. Wewe ni mtu mkubwa niambie.
Si ni watu wakubwa, tuambiane ukweli.
Wewe ni mtu mkubwa.
Mi usikii kuna dem aliniuzanga tu swali na ni saa 3 ati sapa tunapika. Nikajua hapo ni mbaya.
Ishakuwa ni mbaya.
Huyo kuna pale alikuwa aende.
Huyo haendi mahali.
Aendi.
Hakuna pale alikuwa aende huyo.
Akiuliza tu sapa tunapika nini?
Aisha huyo hakuna pale anaenda.
Na unajua
Lakini wanajifanyanga hapo. Hadi ukisema hiyo sijui sexual coercion. Hata nikwambie mimi kama mimi naweza kuwa tu victim tu kila saa, naweza kuwa tu naangukia hiyo kitu kila saa.
Hadi mimi usikii nitaangukia kila
Juu sasa unajua isha kwa mbaya design. Hata tu niende tu nikishamwaga nitafaidika. Unaona? Mimi hata ina haja unithreat ati sijui kisu. Unanithreat nini? Hata kunithreat mimi nitakupee. Unaona?
Eh.
Wewe mi hata kuna kaje mimi tafuta tu sura wewe.
Mwanaume anakataa kitu ni nongwe.
Na mimi nitakuwa tu naanguka tu kila saa.
Hiyo ni dwanzi.
Alafu niseme tu ni shetani ati ni threat.
Mi hapo hujaniforce, mi nataka.
Eh, mi already nataka. Sasa kisu ni ya nini?
Eh. Achana na kunitishia na visu. Mi hata pesa ukitaka unaweza kosa kunipay.
Eh, ati kisu.
In the first place mi nilikuwa nataka hiyo kitu. Mi but kwa wanaume chances za kuwa affected hazikuangi high juu wanataka. Unaona? Lakini pia mademu wa siku hizi wameharibika. Eh, wala hao ndio sasa wanataka.
Na by force.
Na ni by force.
By force.
Kulikuwa na kesi ya majuu. Kuna demu wa 21 years alidunga chali yake visu 9. Sasa hiyo demu ako jela. Ni kesi ya hii last week.
Alidunga chali yake visu 9.
Reason ni chali yake amemnyima mechi.
Ala.
9, visu 9 amemuua. Juu amemnyima mechi. So pia mademu saa hii mi hufuata hizi vitu. Mademu saa hii ndio wanataka. Mnatuharass sexually.
Lakini hata sisi tunataka, hatuwezi jifanya tutaki.
Lakini mimi siwezi kuja ni harass nikatae. Lakini pia depends on who is harassing me.
Eh, najua
Pia na depend nani ananiharass.
Eh, si tu kikitu kinakaa ovyo ovyo.
Tuache kupitia mambo mingi, ati wewe kuja tu tufanye tu hii kitu.
Mi siwezi kuja niharassiwe na ndwanga. Inaitangwa aje hao? Sitaki kutusiana.
Nani ya?
Mtu akaa tu kitu vile anataka. Unakaa kitu, ukae mtu alafu sasa hapo umenicoerce.
Mboa koko.
Bana.
Hapo umenicoerce. Ukikaa vile unataka.
Nitakukula, umenicoerce lakini nitakukula tu bado.
Ndafunika tu na gunia.
Eh, na nikukule lakini ujue umenicoerce.
Ndakufunikia tu sura.
Na hasira.
Bora Ndakula na hasira.
Hiyo isabiki kaa kunini kukuliwa hiyo.
Bora nimefunika sura.
Eh, mimi hata sikuwa nakujua in the first place. Eh, lakini hiyo kitu useme ati ni ya maboy, hapo kwa maboys juu sasa budu ukiona do, lakini ila kwanga nimeweka kwa bucket list yangu na niliwaambia.
Eh.
Mimi siku moja ndashika tu kademu kenyewe. Zishike zishike hadi tutoe nguo na nikaache hapo niende.
Eh.
Nimwache hapo ndeze buda.
Zishike ukawakishe kawake afu ambie ama si leo.
Kawake.
Ama acha tu.
Eh.
Waishia tu wewe.
Hata nijifanye naongea na kasi, nimwache hiyo lazima nitafanyia demu ya mtu mimi.
Wapi? Sawa, acha natoka saa hizi.
Eh.
Ambia tu nimeitwa mahali ni mboka.
Hata kama nimembao acha niende na mambao zangu.
Kai.
I am sorry.
Bad.
Niende tu
Unajua boy kumbao ni sekunde 2 inarudi chini.
Na inarudi chini.
Eh.
Bora usha detach from the sexual world.
Lakini sasa shida ni umetoka kwa mlango umeenda hivi. Una imagine kai, kai, na niko mbaya.
Alafu sasa hizo ilikuwa alikuwa amefungwa tu miguu imekuwa angalia hivi.
Ilikuwa hapo kuangalia na kwambia wewe ingia tu, ishapakwa mafuta. Ishapakwa hivi mafuta, dema panua hivi kitu wewe kuja tu.
Unafika kwa mlango unaangalia.
Alafu ndio kwa akili yako una imagine vile unakufeel saa hii.
It's all yours.
Unaona? Sasa hivi unaenda tu kupiga hii kitu alafu tena ati nimepigiwa simu, akia Mungu utafika hapa nje urudi.
Hasira inaingianga ni ukijua umeona hii kitu ulikuwa uchape, alafu mahali umesema excuse unaenda hakuna kitu unaenda kufanya.
Eh. Eh. Eh.
Hakuna.
Na unajua hakuna.
Unaenda uchapwe na baridi urudi.
Akia Mungu mimi nakwambia wale utafika hapa nini urudi, utafika hapa kwa mlango urudi.
Unarudi. Unarudi man, ni mbaya.
Hii inakuanga ni mbaya.
Inapo mambo inakuwa ni mbaya.
Hii inakuanga ni mbaya. Sasa hapo ndo nakuanga lakini hiyo mimi siku moja nifunge masikio ama nini?
Hiyo ina mi bro, acha nikusaidie siri ya hiyo.
Niende tu niepe.
We make sure hiyo wiki umekulana kulana ukatosheka.
Eh.
Na usikule hiyo dem mwenye unataka kufanyia hivyo. Umekula wengine. Ndio siku ikifika usikuwe na ile nini.
Tamaa mingi.
Weka bas. Ni ile tu nikaa una force. So
Ukipata ni sawa, ukikosa pia ni sawa.
hapo utakuwa na only one assignment, kuhakikisha huyo dem. Wewe unajua udai, but assignment yako hapo kitu imekutuma hapo ni moja. Umuhakishe ujitoe. But ukienda hapo na kutu ya mwezi, bro, hakuna hapo kitu utafanya. Lazima utagonga.
Lazima utagonga. Hiyo lazima utagonga.
Have you ever been sexually coerced?
Mimi hata sijui, mimi nimegonga tu nimepata. Mimi hata hiyo swali sijui.
Lakini wewe unaweza coercika wewe.
Mimi hata sijui, mimi hata sijui.
Wewe hata hujui ukiwa coerced ama kaa uko coerced, unagonga. Have you ever been sexually coerced?
Not really.
Unakuanga mbaya.
But I am wishing to be coerced. I am wishing to Eh, kamoja tu.
Unataka tu kamoja. Akata kusahau.
One.
Mi nishaikuwa. Lakini hiyo nilisema ni coercion juu ya vile huyo alikuwa anakaa. Vile tu nimewaambia, it depends on who is coercing. Alikuwa tu anakaa vile anataka. Bro, alitoa nguo hata bani kitambo.
Ikawa bado inahesabika.
Eh, bado.
Bado kwa body count iko
Hiyo siku anajua sexual coercion.
Bado makende yako nakumbuka iliingia na kuwa dem fulani.
Bas.
Si utulie hata nibonge story. Hata niliingia.
Tuambie lakini ujue hivyo. Tuambie tu, tuambie lakini wewe jua hivyo.
But at that time I was young, nilikuwa high school.
Kuna mambo mingi.
Unaona? Nilikuwa high school.
High school sikuwa young.
Alafu dem anakaa tu vile anataka na ilikuwa daro.
Lakini za high school
Do you know alitoa nguo zote and everything, but me siku feel anything.
Hadi huku mbao?
Bro, siku mbao.
Uongo.
Ndio nakwambia.
Kwani msee alikuwa anakaa mulamua?
Zi, sikia, sex pia inakuja. That's why mi husema I go for the looks before frumbanya. Bro, sasa utaangalia matako alafu sura inakaa vile inakaa madueke.
Hapana, sasa umeka dogi style ameangalia huko, sasa sura mnapatana nayo wapi?
Sura inakaa madueke ama Oje kitu vile ya kwa nyeusi.
Kitu gani?
Nyuma.
Sasa concentrate na feeling, ukipiga tu unasikia tu.
Zingine hata zinanuka.
Sasa wewe ndiye hapo. Wow.
Wale kuna best yangu.
Sikuwa na ubaya.
Wale kuna best yangu fulani, ebda ameenda amedishi manzi, unaona? Ni mbaya.
Huyo dem nakwambia akisikia hii hata wahi.
Walai.
Haiwezi pata.
Ameenda amedishi manzi tu vizuri. Ebda ametoa nguo amefika huko, amefika semtelezi. Kwanza dem ameinama hivi, ana tu sports tu shonde.
Turn off.
Bila kumbe kweli kula hivyo hivyo.
God. Wa.
Alisema boy alisema mimi sitoki hapa kama sijapiga shughuli nilileta. Alikula ile kitu Akapiga.
Hivyo hivyo.
Kwani huyo mzee alikuwa mbaya aje?
Mimi nashangaa ulikuwa mbaya design gani? Yaani unaona, unajua sasa Unajua sasa dem akisha kuseti hivi kidogi, unaangalia unaona ndio hiki kihaga tu kwa mbele yako, unaona?
Mafi bro.
Hata unakipanua hivi unaona hiyo katikati tu mtaro vile. Hata kucheka.
Nitatoka hii podcast.
Dem, tusikie. Sasa aseme kupanulia haga unaona tu line yote tu ndio hii, unaona tu kimkunyezi kiko hapo hivyo alafu tu chini unaona. So unajua ako kale nikamkunyie tu hivyo. Una cheki tu brown brown, unashangaa hii rada gani?
Kuna tumbo kuna mahindi hapo.
Unaona, Sijui, unaona tu,
Sijui watu wanakula sijui nini mnakula hapa.
Unaonanga tu brown brown hapo juu ndani.
Pia
Mzee anasema miwa.
Miwa inafikaje huko?
Anaacha kuchoma.
Sasa bwelo na hivyo. Bwelo funga tu macho. Akinzangi kinjuanga tu hivi akaendelea shughuli nikaa kuna kitu anaona.
Shughuli inaendelea vile ilikuwa.
Ngoja,
Alisema lazima alete mission yake lazima complete.
Ni sawa alifunga macho, kwani alikuwa na homa?
Alikuwa na homa. Mimi sijui.
Asikie harufu.
Bro, unajua mafimeka huko usikiangi harufu.
Acha hata hivyo. Hiyo homa inaweza potea immediately.
Lakini unajua shonde imekauka. Ama msie akuniapa ukuje kesho vile inanuka sasa kesho utasikia ikinuka hivyo.
Kweli.
Unaona? So unakuja unasikia kishonde labda kimekauka, wewe sijua dem rada huyu dem ni gani. Unaona? Yeye kichwa yake ilikuwa mimi mission yangu lazima Mimi ni kitu imenileta hapa lazima nipige.
nimalize.
Namba na tu kiaga hivi. Akainzagi mambo yake. Dada alipiga round tatu hata sijui. Lakini alishughulikia ile kitu proper. Hakujali.
Hapa nje watu wako njaa.
Wasichana
Watu wako vibaya. Mimi nakwambia watu wako vibaya.
Na wasichana muoge kabla ya shughuli.
Alisema tu mimi lazima tu ningie. Au unajua unapata na wale madem umewatoa hivi tu ngodha. Unapata ngozi imechomeka hapo katikati, imechange rangi.
Experience maneno.
Bro, niko umepitia.
Jamaa.
Ama ngoja. Hiyo story ametupea ni kaili.
Ni yake.
Sikuwa mimi. Mimi najua mimi napenda vitu safi.
Ulijulia wapi suruali utani inakuwa
imechomeka?
Si nimeona mali pengi.
So my experience.
Siko experience.
Bro, kwa unakula vitu zinakaaje hapa nje?
Ah, ah, naweza toka tu hapa nje.
Wewe unakula monkey ukidhani ni
Susikie, ni vile naweza toka tu hapa nje. Nione tu ngoza tu chini nimechomeka nichange. Unaona? Lakini
ai uongo.
Hapana, hakuna ati. Si labda hiyo imechomeka na jua.
mbona hapo katikati peke yake?
Labda alianika ikiwa imeangalia tu hapo katikati.
Na nyinyi mnamtetea huyo dem, kwani mnamjua?
So kumaanisha unamjua, ushaikuwa na hiyo experience.
Si yangu, hiyo si experience yangu.
Ai wewe.
Lakini ni experience imekuwa.
He, wasichana tukue wasafi kabla hiyo shughuli. Mimi ukiniletea kitu kaa hiyo, napotea mbio.
Utakula, kwanza uko njaa.
Napotea.
Huyu mzee atakula ako njaa.
Mimi napotea.
Ula atakula, wewe ati unapotea.
Au atakula, wewe tunakujua, wewe utakula uko vibaya saa hii.
So si mimi najijua
Wewe utagonga.
Na wewe vile unadhani unajijua si hivyo, si ndo tunakujua.
Wewe utagonga wewe.
na mambo mingi.
Jamaa hiyo kitu utanyorosha.
Na italeta mambo mingi.
Eh. Jamaa.
So do you think there should be a certain, okay, hii sexual coercion kwanza tujue, has it been known globally ama locally?
Si hii si ni kitu, hiyo si ni kitu inafanyika dunia mzima.
And if it is known, is there a law yenye imewekwa ya kutetea watu wana coerce others sexually?
Sasa unajua
'Cause hii ni serious matter.
sasa hiyo coercion kuna pia hiyo design ya kumanipulate msee ndio akikunyima anaona kaa ndo mbaya. Unaona? So anaona nikimnyima juu vile umemanipulate, so inakuwa like basi huyu msee namnyima basi ni mimi niko na makosa. Ni mimi niko na makosa, unaona? So lazima tu nimjenge, unaona? So mtu ukipelekea story kwa koti hadi utaambiwa nini? Wewe si ulipeana na hakukuforce. Unaona? Si ati alikurape, ndiye alikuconvince vizuri. Si alikuconvince vizuri. Hiyo mimi sidhani kama kuna vile.
But bro, unajua kuna mademu, kuna mademu kangu.
Weka udai, sema tu udai.
Udai hiyo story iendelee.
We all know kuna mademu kangumu hapa nje. Unaona? Na sasa hapo ndio ile nilisema negative way, msee anakuja na kaa kisu ama anything in a threat kwa tu hiyo dem.
Ah, hiyo sasa imekuwa rape.
Sasa hapo ndio naongelea.
Hiyo sasa imekuwa rape juu sasa umetolea kisu ndo nikutolee suruali.
So what do you think should be improved ku reduce hizo cases? Juu manze girl child anaumia hapa nje.
Oh, saa kweli boy child haumii.
Pia boy child anaumia.
Mimi siamini. Ah, wewe wacheni ufala.
Unajua
Mimi siamini boy anaweza repiwa.
ah!
Ati mtu tu akuja force kitu yako aweke.
Nina
Ikishasimama unataka.
Hapana, ikisimama hii kitu iko na akili yake, sasa mimi nitaiambia isisimame.
hey.
Sasa ukirepiwa itasimama na huko unataka. Ngoja, what is rape?
Mimi sitaki isimame, lakini mbona imesimama?
What is rape?
Si ni sexual una by force.
Forcefully.
By force. So kumaanisha nikifosiwa sikuwa nataka. Na ndio nitake mechi lazima nitake ndio isimame. Sasa kama nimefosiwa itasimama. Mimi kama mimi vile nakuanga, mimi kama unanuka itaweza.
Ah, lakini sasa shida si hivyo, shida ni
Nikishaona kitu ya tano haitasimama. So there's no way utani rape as a boy ukuje uiforce na staki, cause rape ni having sex with somebody without their consent.
Consent.
Unaona? So utakuja have sex na me without my consent na uexpect isimame. Once imesimama kumaanisha nisha agree.
Ah, hii tunakuwa
So mimi siamini boy child anaweza rapiwa.
Boy child anaweza repiwa.
hii kitu
Kama uko na guts kuja unirape.
Ah, hii kitu iko na akili yake. Hii kitu si ati utumiange akili ya huko ati sio ujiambie amisi mbao alafu na kasi ati ita
Naambia
Ah.
mbao. Mbona una mbao wingi asubuhi na hakuna na uko peke yako na hakuna dem hapo? Mbona una mbao wingi peke yako asubuhi?
wewe ulimuona?
Eh?
Wewe ulijuaje? Oh, unaambia audience ama ni mimi unaambia kana
Ulijua aje?
Si ni swali nauliza, mimi nauliza tu swali.
mbao? Oh, nimeshangaa ulinionea wapi?
Hiyo si swali umeuliza.
Utamkaje tu asubuhi umembao tu na si ati hakuna kitu umeona, unaona? So hiyo akili utasema ati hiyo unaweza kuwa rape juu mimi nimembao lakini sitaki mtu akuje a involve.
So ikisha tusimama yeye anakalia na kurape.
Hiyo si ameni rape. Hiyo ameni rape.
Haya.
Hiyo ameni
Uimembao amekurape. Tuseme sikuiti hivyo. Wewe ni one minute man.
Nilikuwa unaniita. Nilikuwa unaniita. Nilikuwa unaniita juu. Unaniita. Ah, unaniita juu.
Sikuiti.
Ajenda yako ni gani?
Sikuiti. Sikuiti. Ndio maana nimesema tuseme.
Ah, basi sema na huyu jamaa.
We tuseme wewe ni one minute man.
Sema tu mi bora si one minute
Lakini
Mse anakubali kila kitu.
man. Endelea tu. Ah, wewe endelea.
Ukishakubali wewe ni one minute man.
Si lazima.
Haya. Tuseme wewe ni one minute man na anakurape. Na obvious rapist ananga ati duration fulani. Yeye ni hadi atosheke. Yeye ni achape hadi atosheke. Unaona? Na wewe ni one minute man. Aweke hiyo kitu ndani. Apige msolombo ndani. Umwage juu wewe ni one minute man. Wewe ushamwaga na wote tunajua ukishamwaga italala. Aya ilale, naye anataka mpaka atosheke. Utadu.
Atadu nini?
Na anakurape.
Si amesha kurape, imeshaisha sasa, enda tafuta mtu mwingine, mtu mwingine wa kurape.
Unaona dem akikurape yeye mwenyewe anaweza jiambia imetosha ama haijatosha. Ikitosha yeye atajipea shughuli naende.
Sasa kama haijatosheka na ushamwaga ikalala na yeye anataka mpaka ati si hata kuua. Kwanza kama una nguvu.
Na mimi naweza mdiscipline mimi. Mimi naweza mdiscipline. Namba we ngoja huwezi itikia urepiwe tena udiscipliniwe.
Usianze threat. Eh, bana.
Eh, si usiende achague moja.
Achague moja.
Eh.
Lakini
Huwezi tikia. Huwezi tikia Eh, hiyo ni kwa
hiyo ni kwa mnyonge.
Lakini
mnyonge bwana. Si
niko nyiha.
Ora niko nyia.
ai, achague moja.
Hiyo ni kuwa mnyonge man, urepiwe na bado udiscipliniwe.
Yo.
But mimi na feel inafaa tufike. Sasa hivi vile tunafaa kuwa maboy, tunafaa kuwa tunaweza kunyima mademu.
Eh.
Inafaa tukuwe na capability ya kunyima mademu. Dem ana kuja sikuji na sikupei.
Ami nayo sikii na nyimananga. Mi kaa sidai sidai.
Mi pia kaa staki staki.
Ami nakwambianga usikii.
Eh.
Staki.
Mi uzuri wangu one personality nakuanga nayo mzuri ni mi najua kuambiana ukweli. So ka haiwezi iwezi. Wewe ukiniita tu weak lakini haiwezi.
Eh.
Eh.
Ni nini?
Ah, sasa niko tu sawa.
Kwani wewe unyi usemangi?
Eh.
Wewe ikiletwa imeletwa.
Imekaa mtu vile imekaa, mimi sijai, mimi imekaa mtu vile imekaa.
Sasa msee akurape na akudiscipline.
Unajua sasa tuna deal na situation vile imekuja.
Akushike tu mashati akwambia next time usimwage kazi jamaliza.
Buda.
Eh, unajua sasa mimi shida yangu ni nitamwaga bado niendelee kusimama.
Eh.
Ai. Kwani wewe ni alien?
Kwani wewe?
Sasa mimi najijua.
Kwani wewe ni alien?
Ah. Nyi kwani mnadili na kina nani hapa nje nyinyi?
Ah, wewe wacha pia.
Mnadili na kina nani hapa?
Inasemekananga shot ya kwanza huko fupi.
Buda, ujaipiga round 1? Hapana, ujaipiga round 1. Ushamaliza lakini hakuna kulala ina dose. Ushapiga round 1, round 2 imerudi iko on.
Ah,
Unamwaga tu tukiendelea, unamwaga tu tukiendelea, tukiendelea.
mimi hiyo ni shy, but kumbuka hii ni rape. Hii ni rape na huko unataka. So kwa huko unataka una interest, ni vile tu feelings zako zimeguzwa.
Ilikubali.
Kuna ile na vimeguzwa ikasimama. Na juu huko unataka once shughuli imeisha italala tu. Juu hauko invested into that at the moment.
Lakini already ushapigiwa shughuli imeshaisha.
Eh, but italala, haitaendelea kusimama.
Eh, kulala lazima italala lakini unajua inalala kama already shughuli ishaisha.
Na huyo msee after hapo atakudiscipline juu imelala.
Eh, eh.
Na ye mwenyewe akuwa anataka ilale hivyo haraka venye wewe umefanya.
Kwanza msee akaa kudiscipliniwa.
Ai, mi huwezi ni rape na unidiscipline. Ni itele uchague moja. Mi huwezi. Mi ni tukiingia hapa.
Ati uonyeshe who you are, what you are capable of.
Ai. Ai. Mimi uchague moja, hizo ni rape tumalizane ama uchague discipline.
Lakini tumalizie sexual coercion. Najua ifanyi kazi kwangu lakini
Na umebishana hii kitu.
Eh, umejitetea sana.
I think inafaa to stop. Unajua tu wewe manzi yako atatoka hapa enda tafute wera pale, bosi amwambie wewe tu panda kitanda. Na demu yako atakuja kuambia jioni, atakwambia tu tumepata job.
Na hakuna kitu mbaya kama kugongewa.
Eh.
Na mtasherekea. Hey babe, tumepata job.
Tumepata job. Wewe kumbe wewe hujui reason ya hiyo job.
Hey, hey. Hujui mbona amedhomboza bosi amepiga ile shughuli.
Sasa hizo amedhombodhwa mbaya.
Alafu una hug demu yako ati vile mmepata job. Unaona?
Eh.
So mimi ndo nasema hii kitu wajue kukataa, mademu wajue kukataa.
Na unajua once imeanza, because I told you, women when they are having sex, they have it with their feelings.
Yes.
But men have it with their mind.
Lakini wasahii hapana, wasahii hapana.
So akianza naone the favors that come with it, ataendelea.
Ata
Ataendelea.
So bro, wewe jua utaishi kugongea. Bora kwa hiyo ofisi hiyo, bora kwa hiyo kampuni. Bro.
Utakunasikia, by the way kuna promotion, kuna mzee ameresign, lakini sasa sijui nitaweka nani kwa hiyo spot.
Promotion. Tumepata promotion.
Unapata mama anapanda rank kila mwezi.
Unakaa hivi. Na ameacha hapo utu amefanya kazi 15 years.
Na but yeye ndio anapromotiwa.
Na labda hata hana degree.
Miaka 3 amekuwa CEO, ati sijui HR sijui nini.
Eh, but nayo si amegongwa
In 3 years.
In 3 years.
kugongwa.
Alafu akikuja wewe time unataka kupiga hiyo kitu, ati nimechoka dai.
Amechoka. Amechoka, akwambia leo nimechoka.
Siku anakupea ni weekend wakati amewezwa juu hajaweza kupewa na ule bosi. Hiyo ndiye anaamua acha tu ni kusurprise. But weekdays bro unakauka.
Lakini so unaona shida, lakini so unaona shida saa hadi huko kwa mamboka kuna two work boyfriends na two work girlfriends.
Nimechoka. Eh.
Unaona? So ujue dem anaweza kuwa anagongwa, amegongwa na bosi ndo apandishwe cheo Na bado ako na ka boyfriend, ka work boyfriend.
Kuna utu tukrashi tunampeleka tu lunch,
To lunch bado kuna huyo. Kwa hivyo ujue si bosi pekee anagonga.
tu coffee drinks jioni.
Alafu sasa ifike Friday akwambie, leo kazi imekuwa mingi.
Aisha kuwa ni mbaya.
Ka boyfriend kampeleka date, waende lodge wagonge, akuje saa 5 kwa nyumba. Unataka kugonga nini pale? Amechoka.
Anataka tu kulala.
Amechoka.
Hey.
Amechoka, atakuja kuzeleka mjunia si kako. Na utakalea vizuri miaka 18 na ukapeleke shule.
Ausikii utakalea.
Unadhani huku kweli mambo inakuanga mbaya.
It's bad.
Ni mbaya.
Mambo yuko inakuanga ishaharibika saa hii.
Ai.
Tuongelee demu yako hapa tu nini kwa ofisi ni hivyo. Wewe una mtu.
Na sasa hapo bro haunanga say.
Lakini Si gani?
Ukiongea toka hapa.
Dem ashaanza kupata do, unamshow nini saa hii?
Kwenda huko. Kwanza dem akianza
Dem ashaanza kupata ganji ni hivyo.
Si basi tuachane.
ku earn na earn kukuliko. Bro uko at risk.
Ushaenda.
Ni udu chenye anasema.
Ushaenda.
What?
Ndio maana unaona watu wengi wanaendeanga tu vienyeji.
So mimi ndo naambia.
Tu vitu watu radish.
So mimi ndo naambia hiyo story ya sexual coercion iishe jo, imalizwe tu. Kwa sababu imeharibu mandoa.
And I think a rule should be implemented.
Inaharibu tu mambo mingi.
Ni mbaya.
A law should be implemented on people who are coercing others sexually. Because ni mbaya man.
Lakini kuna wenye hutaka, mimi sijui ni 50-50 bro.
Wanataka but ni situations zinawaputa hapo. Si kupenda kwao, unaona?
Lakini huyo kumanipulatiwa ni situation gani imemweka hapo?
Si maybe finances, familia.
Hapana, huo kumanipulatiwa ni unaweza kuwa na manzi yako, lakini sasa huo manzi yako akupeangi mechi, lakini sasa umekuja na tactics za kummanipulate akaeni kama anafanya vibaya kukunyima.
Unaona?
Unaona? Sasa hapo hapo hakuna kitu ana gain ama kitu ana lose. Unaona? Yeye ni akili yake tu aseme acha tu nimpatie tu juu amenimanipulate ama akikupea hapo ni amekupatia na akili zake 100. Akiwa na akili zake 100 tu akaacha tu nimpatie.
Sasa hapo hapo sasa umemcoerce, si ametaka.
Sasa si lakini sasa umemcoerce kwa sababu umefanya afeel ni vibaya kukunyima.
Mmecome into agreement. Umempea hiyo guilt.
Umetumia njia mingi tu ndo akupee.
Umemplant hiyo guilt ndani yake.
Ndani yake ndio amefanya vibaya kukunyima.
So anakaa na regret.
So acha tu nimpatie, nikaa nimefanya vibaya. So pia mimi sijui na lakini wewe tu fanye tu vile mnadai. Mimi nilikuwa tu story.
But manze, if you're out there manze na unacoerce others sexual, manze waacha. Kama unasaidia msee, msaidie roho safi.
Lakini mimi niko esini, mimi niko tu sawa.
Eh?
Mi pia niko sawa tu. You can coerce me.
Mimi msinicoerce, I have a girlfriend.
Sasa wewe tu uko na girlfriend na kwambia ikifika hiyo point. Ay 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 ay.
Wewe jiongelee.
Ah, mi nitajicontrol.
Unataka kujua kama uko na girlfriend.
Self control, fruits of the Holy Spirit.
Ati kai ule dema kuchi. Simbao, acha nikae hivi ni simbao. Ukae tu hivi, acha ni simbao.
Siwezi. Ah, bro, nyinyi tukitembea na nyinyi muangalie frumbanya, mi ugeuka.
Kwenda huko.
Kuna upuzi.
Ah, mi ugeuka.
Upuzi, wewe ishia wewe.
Mi ugeuka.
Hivi geuka.
Hata ageukange ndo anatuambianga cheki. Cheki.
Cheki eh.
Man, unajua nimeoa, mtaniharibia ndoa.
Ndio ile.
Hiyo sasa ni shida yako.
Ah, ishaharibika.
Acheni hizo.
So guys manze, huyu jamaa tunamjua vizuri.
Unaona the kind of friends I have.
So achane na huyu jamaa. So hiyo ndio imekuwa story ya leo. Jona ni mbaya.
Na ni mbaya.
Manze, let us know what you think about sexual coercion hapo kwa comment section. Manze, if it is bad. Na kama unajua kuna msee anafanya hivyo, saidia, mwambie awache bana, ni mbaya.
Ama endelee afanye vile anadai, ni mbaya.
But kama ina work in their favor, msupport aendelee.
Aendelee tu.
But if it's not favoring them and you can see it, mwambie, let us know what you think about this topic hapo kwa comment section and make sure to subscribe.
Kazi ni kazi.
Yeah.
Adios until next time.
Yeah.